Tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya. Kwa ufupi, si tumejipanga vizuri kuhakikisha tunafanya katika mechi ya tunajua mechi haitokuwa rahisi hata kidogo kutokana na ubora wa Yanga. Kwa hiyo na sisi tumejipanga vizuri, tukufanya vizuri katika mechi iliyopita, tumekwenda kukaa na wachezaji, tumeelezana. Kwa hiyo tumekubaliana wote kwa pamoja twende tukafanye kile kitu ambacho tumejifunza, tuhakikishe kabisa tunapata matokeo katika mechi ya kesho. Yeah.
Nusu fainali ambayo mmecheza dhidi ya JKT Queens mlipoteza kwa idadi kubwa ya magoli, magoli 5. Umeangalia mapungufu yako kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Yanga Princess?
Yeah, ni kweli ni mechi ambayo tulifanya makosa makubwa sana na tuliadhibiwa kutokana na makosa yetu. Lakini tumeelezana, tumekubaliana kwa pamoja, twende tuhakikishe kabisa makosa yaliyojitokeza katika mechi iliyopita katika mechi ya kesho hayatokuwepo tena.
Nini ulikiona baada ya kipindi cha kwanza kuruhusu goli zote 5, lakini kipindi cha pili baada ya mabadiliko ya haraka haraka ukaweza kumudu kuhakikisha kwamba hauruhusu goli lolote kwenye kipindi hicho cha pili?
Ni umakini, yani wachezaji walipoteza umakini na kuna mpango mkakati ambao tulikuwa tumeupanga, kwa hiyo hawakufuata namna kama ambavyo tulivyokubaliana. Na tulivyoenda katika vyumba vya kubadilisha nguo, nadhani mliona tulikuja ni tofauti na tulivyocheza kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ni matarajio yangu tutaanzia pale tulipoishia kuhakikisha kabisa tunaupa mwendelezo, hasa tulipokuja kipindi cha pili kuhakikisha tunafanyia kazi yale mapungufu yaliyojitokeza na tunafanya vizuri zaidi katika mechi ambayo iko mbele yetu kesho, tuhakikishe kabisa tunachukua tena hiyo nafasi ya tatu.
Ni kweli, yani kilichotokea ni ni
Ni baadhi ya wachezaji kupoteza umakini na wenzetu walikuwa imara zaidi, wakatumia makosa yetu wakatuadhibu, na tulivyoenda katika vyumba vya kubadilishia nguo nadhani tulielezana na tulivyokuja tulikuja vingine. Kwa hiyo sitarajii yani kile kilichojitokeza katika dakika 45 za mchezo uliopita kitatokea katika mechi ya kutafuta mshindi wa tatu.